Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Bado nazungumzia kwenye swala la pale ambapo nastahili kwamba kufika, lakini wananicheleweshea nisifike kwa sababu kwamba mtu anasimama mbele kwa kuzuia pale wewe usifike, kwa kuendelea kwamba yeye kujichumia dhambi na mabaya. Na wanaonifanyia hivi sio kama ni watu ambao wanatoka mbali au wako nje, ni watu ambao niko nao ndani ya familia, ambao nimezaliwa nao tumbo moja, kuhusiana na pesa, masuala ya fedha za mirathi, kwamba wao kwamba kusema kwamba wamejitoa hawataki hiyo mirathi ni michezo ambao wanaicheza, kwa sababu wao wameshachukua hizo pesa kutoka kwa msimamizi wa mirathi na kunitangazia mimi jina baya au kumzungumzia kwa upande wa yeye msimamizi na kwa upande ambao taasisi inasukia swala lile, kwa sababu wao wanadili na ile mahakama ya mwanzo, ambao mahakama ya mwanzo hiyo ndio ilishatoa maamuzi mimi nipewe haki zangu, lakini wao wanazunguka kufanya michezo kwamba labda kwa makarani au kwa nani, kwamba kuna hiki shilingi 2 3, huyo ni mwewe, msimsikilize, msifanye hivi. Ndio michezo ambayo inaendelea kuchezeka mpaka leo hii, kwamba nakala ya hukumu au madai yatoka mwaka 2018 kuhusiana na marehemu mamangu, na mpaka sasa hivi ni mwaka 2022, kwamba tukizungumzia katika masuala ya kisheria, sio mwanasheria, mimi elimu yangu ni darasa la 7, lakini kwamba katika masuala ya kisheria kesi ya mahakama mwanzo ni muda gani inatakiwa isikilizwe na kwamba maamuzi yashafanyika ni miezi 3, mahakama ya wilaya ni miezi 6. Sasa imagine kwamba ndugu mnaonisikiliza, wabunge, mawaziri, waziri wa katiba na sheria, mheshimiwa rais, hizi hali ambazo mpaka sasa hivi ndio ambazo zinanitokea mimi, zinaendelea mimi, na zinazungumza hivi ni kwa masikitiko na kwa yani kwamba unanyimwa zile haki zako za msingi, huku unaona kwamba mtu ukizungumza au kwamba ananifanya hivi, pia akiwemo ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum ambaye ni dadangu, baba mmoja mama mmoja, anakaa bungeni anazungumza vitu vya kisiasa kwa kwamba yeye kuonekana mzuri, lakini huku ndani ya familia ndo hayo ambayo anayafanya. Yeye mwenyewe ana mapungufu yake na ya kwake, mengine tukiyazungumza ni aibu, kwamba sikupenda kuzungumza hivi, lakini nazungumza kutokana mimi ndio ninaumia, mimi ndio ninateseka, mimi ndio ninadhalilika, ndio ninanyanyasika. Lakini wao kwamba wakula anachokifanya, huyo mweu msimsikize, sisi wenyewe pia hatutaki, kumbe wao washachukua hizo pesa. Sasa huo si wizi? Huo ni wizi na dhuluma, kwamba mnashiriki dhuluma. Sasa mimi sitoweza kufumbia macho nani swala kama hili, na swala kwamba tayari mimi nazijua haki zangu za msingi, najitambua. Wao wanafanya hivyo kwamba wanaona wao wako sawa, lakini hawako sawa hata mbele ya Mwenyezi Mungu na pia katika jamii wanachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo mimi naombeni support. Naombeni support, naombeni mchango wenu mnaonisikiliza, mnaonitazama, kwamba msitaki kutumia ule udhaifu kwamba huyo alikuwa labda ni mraibu au mtumiaji labda ulevi fulani, kwamba wao katika advantage kwa kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo nawaombeni sana kwamba nyinyi mnatakiwa kunisupport, msitaki kuzungumzia vitu ambavyo historia ya maisha yangu au vitu gani vilipita au kitu gani nilifanya au mambo gani nilifanya zamani, kwamba nijue jinsi gani kwamba naipata haki zangu kuhusiana na hizo pesa, niweze kusimama mimi mwenyewe kuhusiana na masuala yangu ya kibiashara, na sio kwamba mtu kunipangia nini nifanye, zaidi kwamba tunatakiwa tushauriane, kwa sababu hata wao wanakuwa na yao wanafanya, mimi siwapangii mtu mshahara wake wala simpangii mtu biashara yake, zaidi kwamba wao unapokuwa labda unashauri, lakini mtu anakuja kuwa mkali. Kwa hiyo kwamba mimi naombeni support, naombeni support mnaonitazama kuhusiana na masuala ya kifedha, kwa sababu hapo mimi na deal with money, sio kama na deal na propaganda au na vitu ambavyo vipo katika swala la document za kisheria. Muktasari wa kikao tulishakifanya, lakini kwamba ninapoenda kule nazungushwa hivi napelekwa hivi, kwamba ni michezo ambayo ya nini ya mimi kwamba kuchezeshwa, watu wanachukua pesa wanakula, alafu mimi wana huyo mweu bwana, huyo ni mweu. Kwa hiyo hii ni haki kwa taratibu ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na naamini kwamba hakuna mwanzo sikuwa na mwisho, litaisha na hakuna pia atakayeishi milele, kwamba kusema kwenye ukweli lazima nisimame katika ukweli. Kwa hiyo mnaonisikiliza, mimi naomba support zenu.
Viongozi wa nchi, viongozi wa dini, kuhusiana na masuala ya media na kadhalika, naomba mnisapoti wale ambao wanasimama katika haki na maadili mema, kwa sababu hata mtu ambaye ni mtumishi anapoapishwa kwamba yeye kuapa yeye ni mtu ataitumikia taifa, wananchi kwa haki na uaminifu, lakini matokeo yake anakiuka zile taratibu za kisheria. Asanteni sana.